Karibu Latona Hotel.
Tunahitaji serikali itakayokuwa na mipango na ubunifu wa kugeuza ardhi yote kando kando ya ziwa ifanyike kilimo cha kibiashara, watu wakaajiriwe kwenye mashamba, walipo mishahara, walipo pension, walipo na pesa ya kuretaya. Uwe na wazee baada ya miaka 50 watakaokuwa na maisha bora na sio wagonjwa wa vifua. Sasa sijui kama mnanielewa. Inawezekana nyinyi ile kundi la riziki upangwa na Mungu, ukipata leo inshallah, ukikosa inshallah. Sikiliza wewe, ukishindwa kula mchana sio inshallah, umeshindwa kujipanga vizuri. Walokole mko na walokole na nyie, amini mlokole. Hali inavyozidi kuwa mbaya, mnatuita makanisani, twendeni tukakemee pepo la umaskini. Si mnasemaga hivyo? Wewe umeenda wewe, umechelewa sauti sana, umeenda wewe. Mnaenda kule, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako tukikemea pepo la umaskini. Toka, toka! Mnapoteza muda. Pepo la umaskini linalopaswa kukemewa ni kujipanga na chama kuitoa serikali madarakani iliyowafanya kuwa maskini. Maana kumsumbua Mungu tu. Na ameniambia niwaambie mwache kumsumbua. Isumbueni CCM. Uongo? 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 Biblia inasema asiyefanya kazi na nani anatakiwa kutengeneza mpango wa kazi ili mle? Serikali iliyoko madarakani itengeneze sera nzuri, ilete wawekezaji, viwanda vifunguliwe, nyie mpate kazi ili muweze kufanya kazi nzuri. Hii biashara ya kwenda eti kuchapa maskini mlimani, kufunga na kuomba siku 40, kupanda mbegu haitaota kama hufanyi kazi. Kemeeni CCM.